Na leo siku yake pia. Yaani siku kwa mara ya kwanza Yanga kwanza day zimeanza. Hii ndio day ya kwanza anapoteza. Kwa unaona kiasi gani Prince Dube day yake ilivyompalia. Inauma.
Michezo mitatu mfululizo, hii inatoa taswira gani kwa wananchi?
Timu imechoka.
Timu wamesajili.
Imechoka. Imechoka ndio. Unajua wachezaji wa Yanga wale wachezaji muhimu ni aina ya wachezaji ambao wanatumika kwenye mashindano mengi. AFCON wapo, timu ya taifa na wakuta pale na tena first 11. Kwa ni aina ya wachezaji ambao wanahitaji mapumziko ya muda, lakini ndio hivyo muda hautoshi. Kwa hiyo matokeo wananchi waendelee kuyavumilia tu. Muda hawana na wachezaji ndio kama hivyo wanaonesha kabisa yani. Kipigwa counter this time Yanga anafungwa.
Bwana, michezo mitatu wameokota kunyavu goli sita. Djigui Diarra, hali ni tete kwa upande wake. Safu ya ulinzi ya Yanga wapi inakosea?
Safu ya ulinzi ya Yanga ikosei, inabidi tuwape na heshima wanaocheza nao.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kama leo nazungumza labda mfano mechi ya leo, wafungaji ni watu wakubwa. Adama Coulibaly hata kwenye ligi yake ana goli zaidi ya, yaani amehusika kwenye magoli kama 7 au 8. Adama Coulibaly alimpiga tobo Diarra. Na ule ndio mfumo ambao Ibenge anavimbaga nao, unapigwa counter dakika za mwishoni wewe umepanda kushambulia, watu wawili tu ndio wanakufunga. Na kaka mfumo kalitufunga hata sisi Simba friend match. Watu wawili ndio wanakufunga, inapigwa pasi moja mtu anatembea anaenda kufunga. Na ni mzee wa super sub, ukiangalia kila sub anaofanya Ibenge kwa timu za Tanzania zinazaa matunda mazuri. Ukiangalia dogo alimfanyia sub yule sijui Samiri sijui ya Omari sijui nani yule. Yasiri yule kaingia kafunga.
Kama
Kwa hiyo Ibenge kocha mkubwa na kila klabu ya Tanzania ilitamani kuwa naye. I swear to God, nadhani Simba washapeleka proposal Yanga.
Kuja mpaka kwenye mkutano mkuu, geni mwaliko.
Kwa hiyo ni aina ya kocha mkubwa, lakini nadhani walishinda dau. Dau kubwa. Kwa hiyo ana wachezaji wakubwa ndugu yangu na wazuri. Angalia Adama Coulibaly anampa paja Azizi. Wewe sio basi. Azizi.
Bwana, wanasema kukosekana kwa Aucho ni pengo kubwa sana.
Aucho mchezaji mkubwa. Kila timu ina wachezaji wake muhimu. Aucho mwanangu na huzuni sio ninavyoongea.
Una huzuni, umeumia.
Aucho bana kosekana, lakini mbona hata Duke Abuya akacheza vizuri pia. Duke akacheza vizuri. Ukiangalia magoli yote yampiga kwa pembeni. Unajua mfumo wa Yanga anashambulia kwa kutumia wing backs. Yao apande Kibabage apande na wale wale. Magoli yote yametokea pembeni. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Baka atoke namba 4 aje kama namba 2 au namba 3. Kwa hiyo inakuwa ni kazi. Mawinga wale wana kasi wanatembea. Mwanangu Coulibaly. Hatari wewe.
Mbona kama umeenjoy pia?
Oya, we Coulibaly.
Umeumia, umeenjoy.
Magoli mazuri.
Magoli mazuri ila umeumia.
Hatari. Ila ameuma si Mtanzania.
Mzalendo.
Mzalendo.
Sawa. Unaiona Young Africans ikifanikisha malengo yake ya kucheza angalau hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa msimu
Inawezekana si mechi ya kwanza. Hii ni mechi ya kwanza, bado ni mapema.
mapema?
Ndo kwanza anaongoza kundi ana alama 3. Bado Yanga wanakutana naye. Sasa kule, sasa jamaa si ana kwake, wanaenda wapi?
Wengine wanasema Libya, wengine Mauritania.
Kote watakuwa wageni. Kama kienda Mauritania kule ni pamoto. Kwa sababu kule anaongoza ligi pia. Jamani huyu Ibenge na Al Hilal yake ni timu kubwa. Tuacheni dharau, tusije tukahisi kwamba timu kubwa ziko Tanzania peke yao. Hata huko wana timu kubwa pia. Kwa hiyo Yanga amefungwa na timu bora, timu kubwa, kocha mwenye CV. Wakae chini wajiulize kosa wanakwama wapi.
Mara ya mwisho mmecheza na Al Hilal nyinyi sasa Simba mlitoa sare, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Sare na walikuwa pungufu.
Walikuwa pungufu wale.
Na alifanya sabu moja tu.
Sababu moja wakasawazisha.
Kaingia Sejipo kuu ambao leo hajacheza.
Hajacheza.
Kampumzisha, anadharau yule mbwa.
Ise. Sasa hii inatoa taswira gani?
Anadharau sana.
Je, tuseme Young Africans na Simba quality wise, labda Simba ni bora sana ndio maana ilitoa sare ama ni
Hata aina ya uwekezaji wa Al Hilal na Simba ni ardhi na mbingu. Al Hilal na Yanga zinaweza zikakaribiana, lakini uwekezaji wao ni mkubwa wanaofanya.
Al Hilal?
Al Hilal ni wana wachezaji wa gharama. Ni timu ya ukanda wa Sudani huko. Wana hela wale Waarabu. Mimi sikufichi, Al Hilal ni aina ya timu ambao kama Yanga wasipokuwa makini ataongoza kundi. Hii mimi sioni we kumfuku, sijamwona kumzuia Al Hilal hapo asiongoze kundi.
Wananchi si wamesema wanaongoza kundi lao hili.
Yaani hao Waarabu ndio walikuwa wanajipigia goli za kutosha. We Yanga ndo, yani kwenye hili kundi mbabe alikuwa ni Al Hilal na Yanga. SM Alger anapigika tu za kutosha na Young Africans. Yaani hapo Yanga anajua inabidi wafanyeje? Wachukue point 6 kwa USM Alger.
Yaani washinde hapa na Algeria.
Alafu wachukue point 6 kwa TP Mazembe hao.
Washinde hapa na Lubumbashi.
Mazembe atafanywa vibaya.
Mazembe atafungwa nyingi.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema ilikuwa mapema sana kwa Gamondi. Wewe?
Yaani unaona haya matokeo unayopata Yanga ni effect ya Gamondi. Unajua Gamondi ni kocha ambaye alikuwa anakula bata sana. Ilifikia hadi moment kwenye benchi la ufundi, yani wakawa kama washikaji na wachezaji. Sasa nani anasimamia nidhamu?
Kuwa na nidhamu. Ukawa anatoka.
Kanatoka wanaenda zao out, unaona kabisa watu wako wanapiga, kina Azizi anapiga shisha.
Kutana nao sana.
Kwa hiyo ni effect ya Master Gamondi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ili swala linahitaji muda pia, huko kocha applies falsafa zake, maisha yataenda.
Wananchi wanasema Engineer Hersi amewakosea sana kwa Gamondi.
Wenyewe maoni yao, unajua katika nchi kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza anachojisikia ili mradi asivunje sheria. Kwa hiyo ni anaongea feelings zake, anaongea na voice fresh, maoni yao yeah.
Bwana Mchome, shukrani.
Pamoja sana.
Sasa ukitazama kwenye makaratasi unaweza kutoa ushauri wa kwamba kikosi kinatakiwa kifanyiwe lishafu ya kutosha.
Yaani mimi narudi pale pale, sina wa kumlaumu kuanzia kwa kocha mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo hata nikipewa hilo karatasi na nikipewa hiyo option bado nitaenda na timu hii, kwa sababu ndo timu hii ambayo ilikuwa inashinda 5, ilikuwa inashinda 4, imemfunga Simba magoli 5. Simba amekufa tu msimu huu tayari mara 2 mfululizo. Sasa narudi vipi kwenye hayo makaratasi kutafuta kikosi kingine? Mimi amapi, hakuna mtu asiyejua daraja la Clatous Chota Chama, hakuna mtu asiyejua daraja la Pacome Zouzoua, hakuna mtu asiyejua daraja la Yao Atola kwa Siao. Sasa namchukua nani tena zaidi ya hawa watu? Na nikurudi tu kwenye kiwanja cha mazoezi kutafuta matokeo.
Bwana, kwa kumalizia sasa, neno lako ni lipi kwa mashabiki?
Mashabiki ni kujikaza tu, timu zinafungwa hata mara 6 mfululizo. Sasa ukiona kwenye mechi 3 umekosa matokeo, umefungwa, umeanza kutukana kocha, umetukana kiongozi, umetukana mchezaji, wewe utakuwa ushabiki wako una mashaka mashaka. Kikubwa na Yanga tunatulia, tunakuja kuangalia nini kinatokea kwenye michezo inayokuja. Mechi imeisha, umeona watu wamepiga makofi, kuna wengine pia walikuwa wanapiga makofi. Tulivyofungwa na Tabora pia umeona mashabiki wamepiga makofi. Hizo ndio mentality za mashabiki wakubwa.
Sasa
Man City wamefungwa, lakini unaona mashabiki hawaondoki uwanjani mpaka dakika ya mwisho.
unawajibu nini sasa wachambuzi ambao mimi nimewasikia kwa masikio yangu wanasema, wanaulizana maswali kwamba kocha huyu tutakula naye Christmas?
Wachambuzi wanaongea tu. Yanga tulikuwa tunashinda 5-5 na bado wanaongea, wanasema mastriker hawafungi. Sasa leo hii Yanga inapoteza mechi 3 mfululizo, eti waache kuongea. Kesho utasikia kuna watu studio wanasema Dube asilipwe miezi 6. Kesho utasikia watu studio wanasema kocha Ramovic hana mbinu. Kesho studio utasikia kuna watu wanasema Jobu asilipwe miezi 2. Ni aina ambayo wachambuzi lazima tu watasema ushinde 6, ushinde 1, ufungwe, udraw. Kwa hiyo mimi sijawahi kuumizwa na wachambuzi. Ndio maana mimi kukaa kumsikiliza mchambuzi ni ngumu. Mechi naiangalia uwanjani, nalipa kiingilio, naiona mwanzo mwisho. Kwa mfano mechi ya leo haihitaji tena akili ya kukaa sijui namsikiliza mchambuzi gani anaichambua. Nilikuwa kiwanjani, nilikuwa naiona mechi inavyocheza. Kwa hiyo mimi wachambuzi hawanipi shida kabisa. Nimemaliza ndugu yangu interview, mtanikausha damu.